Nyinyi wote ni vijana na nyinyi wote ni jobless. Bado kuna mwingine anasifu Raila. Wewe ni pumbavu. Raila anatafutiwa kazi, wewe uko hapa una kazi, unakuja hapa ako baharini.
Kwani we nani? Imeenda aje?
Wewe uko wapi? Si uko hapa Jacaranda na shida zako.
Arsenal imewin.
Serikali ina provide, imagine imetenga 30 billion
Arsenal ilikuwa imepigwa.
Sasa hii uko hapa juu ya Raila.
ya huyo mzee. Wewe wamekutengea nini?
We nani?
Unakuja hapa kusifu Raila. Mimi wacha niwaambie, mimi sijaiona mtu mkora kama William Ruto. Mtu anaenda mpaka Germany, nchi ya wenyewe, kudanganya watu huko ati kuna kazi ya 2500. Ai, walisikia wapi? Mpaka mayouth wa huko Germany wakaleta shida, mpaka serikali ya Germany ikaamua kuleta uwazi.
Kwani hiyo mada iko aje? Ruto amesema Wakenya wako na kazi ama
Aliwapeleka huko, wamefanya huko kazi
Mimi niliwaambia, mimi
Germany?
Germany.
ninashuku baba ya William Ruto.
Naye serikali ya Germany ikajitokeza, hakuna watu wenye wako huko wanafanya kazi, alipeleka.
Baba ya William Ruto pia alikuwa muongo kama Ruto, na Ruto akarithi. Ruto alirithi uongo ya baba yake. Ndio maana saa hii anaendelea kutudanganya, anatudanganya kila siku.
Wewe unajua baba yake
Wacha niwaambie mayouth wa hii nchi,
huyo ni Msudani, sio Mkenya.
hii maneno yenu mnapiga hapa ati
We ongea mambo yako, we unaweza tu lecture.
sijui ukingpin, sijui ukingpin. Mimi ni wajinga bado kweli.
Kwani kingpin inaweza
Wewe mwerevu ongea.
Kama Raila amekuwa kingpin, amejifaidisha, ameenda.
kosekana?
Bado wewe ulikuwanga unaimba yeye, wewe ni masikini bado.
Nani atakutetea?
Kuna kumbavu mwingine huko wamemteua ati yeye akuwe kingpin huko sijui wapi huko nini, bado atajifaidisha yeye. Utaendelea kukosa kusomesha mtoto wako ukifuata wakumbavu. Wacha niwaambie, kura ya 2027 tunataka vijana, na tunataka vijana wapige kura tushinde huyu mkora anaitwa Ruto. Yaani akifika 5 million sisi tukuwa tumepiga 10 million, ndio aibe tushughulike na yeye.
Na wewe sio Gen Z.
Unajua mimi nataka Ruto aibe kura ya 2027, ndio akipeperushwa mzuri na ndege ya jeshi akipelekwa Tanzania, mimi nitakuwa na furaha sana. Sasa mimi nataka kuambia vijana, hii maneno ya kupiga ya ukabila tuachane nayo. Umepiga ukabila kutoka uzaliwe jai kusaidia. Mama yako ameshindwa kukufunza, bado uko hapo napiga oh, oh Raila, oh, wewe kumbavu, wewe enda shule kwanza. Mimi nawaambia ukweli. Sasa mimi sitaki kijana mwenzangu anasimama hapa akisema sisi Wajaluo.
Ah, an gowetena kadwa, an gowetena kadwa kowo. Sa akwa
Sitaki kuona kijana mwenzangu akisimama hapa
Tuwuo dakika matin.
Sawa, sawa.
anasema sisi Waluo.
Kata nadhi e meeting mama.
Adek, adek, awuo adek.
Wewe tunataka kiongozi ambaye
Kokalo ting'ada.
Oh, sawa.
anaweza kuhakikisha kuwa ya kwamba JKIA hawatakosa kwenda kazi sababu William Ruto anajifaidisha huko akituibia.
Sawa.
Imagine, ngoja kwanza sijafika hapo. Imagine JKIA imeuzwa. Kuna more than 2000 people wanafanya huko kazi, watafutwa kazi sababu ya William Ruto benefit yake. Wewe bado uko hapa unapiga siasa ya Raila.
Watu ngapi?
Mimi nataka kuambia, na nimeona kuna wacha ni kwa ukiona kijana mwenye anapiga siasa ya ukabila, angalia ni dropout, labda standard 3 dropout ama ni class 1 dropout, Gaucho na Nuru Okanga.
Watu wa 6000. Ah, ni wengi.
Ukiangalia Gaucho akisimama, akili yake iko obsessed tu na Wakikuyu. Oh, Wakikuyu pumbavu wewe. Wacha niambie Gaucho mahali hapo. Sisi kama vijana hatutaki ukabila tena. Tunataka kurudisha hii nchi mahali inafaa. Na mahali inafaa tunataka kuchagua kiongozi ambaye mimi nawaambia kama ule kiongozi ako pale pale Burkina Faso, kijana mzuri, kijana mchapakazi, huyo ndio rais tunatafuta. Sasa mimi nawasihi vijana wenzangu, tuungane mkono. Hii kitu hatuwezi bila nyinyi. Tunataka kushinda hao wakora. Na wewe Nuru na Gaucho, mwache ujinga ya ukabila. Mimi nawaambia ukweli. Enda uongeleshe Gaucho, ni ndugu yako. Umwambie ujinga ya baba tumesahau Raila ako na Raila, yeye ndio deputy president. Deputy president wa Ruto ni nani? Si ni Raila Odinga. Tuliona akiongea kijama nduka akitetea vile Ruto anafaa ibe mzuri. Sasa saa hii mimi wacha niwaulize. Si Ruto na Raila walikuwa China wakapewa 40 billion. Umeiona? Si Ruto Raila alipewa 30 billion.
Ilikuwa ya lunch.
Akaenda nayo huko Bondo wakakula na Sakaja. Haya, 20 billion yenye ilibaki, uliza Mama Rachel. Wewe unakuja hapa kutuambia story ya ukabila. Kama wewe ni kijana bwana, funguka macho. Wacha ukabila.
Tunataka uongozi wa 2027 ikuwe uongozi ya vijana. Rais ambaye tunataka kumweka hata akuwe mende, bora akuwe rais.
Bora Ruto atoke.
Sisi adui wetu ni William Ruto. Sisi kama vijana tuko jobless sababu ya Ruto.
Asante. Speaker bwana. Iwe kusafunga.